Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Nawe unayetusikiliza kila itwapo leo, tukitembea pamoja katika kumtafakari Mungu kila asubuhi. Karibu tena tuweze kwenda pamoja katika tafakari ambayo Roho Mungu ametupatia siku ya leo. Nami namshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye umepewa neema hii ya kuweza kupokea kile ambacho Roho Mungu amesema nawe asubuhi ya leo. Tafakari yetu ya siku inatoka katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari ni wa 37 na kuendelea. Biblia inasema, ikawa siku ya pili yake waliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye, na tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akasema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Na tazama, pepo humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida, akimchubua chubua. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe wasiweze. Mstari wa 41. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani, kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini? Mlete mwanao hapa. Alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia babaye. Wote wakashangaa wakiuona ukuu wa Mungu. Nao walipokuwa wakiyastaajabia mambo yote aliyoyafanya, aliwaambia wanafunzi wake, yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Lakini hawakulifahamu neno lile, likafichwa kwao wasilitambue. Wakaogopa kumuuliza maana yake neno lile. Wakaanza kuhojiana, nani atakayekuwa mkubwa miongoni mwao? Tunaona maneno haya ambayo mtu huyu alimwendea Yesu na akasema naye kuhusiana na mtoto wake. Mtoto wake alikuwa na kifafa. Akapaza sauti akipiga kelele sana kumuomba Bwana Yesu amwangalie mwanaye. Na akamweleza, nimemleta kwa wanafunzi wako lakini hawakuweza. Na Yesu Kristo alisema maneno ambayo hakuna aliyeyaelewa. Akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuchukuliana na kuwachukulia hata lini? Neno hili kwa jinsi lilivyoandikwa linadhihirisha kwamba kuna kaukali kidogo Yesu aliutoa mahali hapo wakati akizungumza. Ukali huo aliutoa kwa wanafunzi wake akisema, nitachukuliana na nyinyi hata lini? Nimekaa nanyi na waelekeza, lakini mpaka sasa bado hamjaelewa. Kuna siku na si nyingi nitawaacha msipojifunza kuyashika haya ninayoyasema. Ndio maana mwisho akawaambia, yashikeni hayo maneno, yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Lakini wanafunzi wake hawakufahamu, hawakuelewa neno hilo kwamba Yesu alikuwa anamaanisha nini. Kwa nini? Kwa sababu lilikuwa ni fumbo kwao, hawakuelewa. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua kama kuna siku Yesu atawaacha. Hivyo basi, katika kukaa kwao na Yesu, excuse me, walikaa na Yesu excuse me, walikaa na Yesu kama vile ndio wataendelea, ndio maisha. Lakini haikuwa hivyo, kwa sababu kulikuwa na tofauti. Yesu alipowachukua wanafunzi wake akae nao awafundishe, alikuwa amewapa muda wa wao kumuelewa, kumjua, kumsoma, kuelewa kile anachofanya ili anapoondoka waweze kuendeleza kile ambacho anachokifanya. So kwa yeye ama kwa wao kuto kumwelewa Yesu, Yesu alikuwa anatafakari ya kwamba sasa nitakapoondoka kama mambo yenyewe ndo haya, itakuwaje? Je, lile kusudio ambalo lilikuwa lifanyike litafanyika kama hawa hawataki kunielewa? Ndivyo ambavyo ilivyo kwetu leo. Unaweza ukaokoka. Wako watu wamekaa miaka 20 kwenye wokovu, lakini wamekaa tu. Anajua kwenda kanisani, tena ni mwaminifu sana, na kurudi zake nyumbani, na atatoa sadaka yake, hataki kuguswa kwa njia nyingine. Lakini nataka kusema na wewe ya kwamba kila mtu aliyeokoka, kila mtu aliyemwamini ana kazi ya kufanya kwa ajili ya Bwana. Kazi kuu ambayo lazima tuifanye ni kuwaleta watu kwa Yesu. Hiyo haihitaji hata uende chuo kusoma. Hiyo ni automatic. Kama ulivyoisikia injili wewe, na wewe unatakiwa uipeleke kama ulivyoisikia. Na ndio maana tunakaa tukifundishwa kila itwapo leo. Sasa Yesu aliwataka wanafunzi wake wapokee kile kilichoko ndani yake, lakini wanafunzi wake wakakaa naye kwa sura tofauti. Ni kama ilivyo leo. Leo tuna watu wamezubaa, wamedumaa ndani ya kanisa. Watu ambao hawana kazi nyingine ila ya kumsifia mchungaji ama kumsifia kiongozi ama kumsifia askofu ama nabii ama mtume. Hiyo sio kazi yako, hujapewa hiyo kazi. Kwa sababu hata huyo ambaye anayesimama mbele yako amesimama na wewe kwa muda, kama ilivyokuwa na Yesu. Kuna kipindi ambacho ataondoka kwa mawili, siku zake za kuishi zimeisha. Sasa siku zake za kuishi zikiisha akaondoka duniani, ndio wewe hautasimama tena? Hapana, unatakiwa upokee kile kinachotoka ndani yake, ukitendee kazi na umuheshimu, maana Mungu amemweka mbele yako. Lakini usidumae kwa kukaa na yeye. Unapodumaa kwa kukaa na yeye, utashindwa kufanya kile ambacho ulitakiwa kufanya na Mungu, na utajikuta umejiletea, umejiondolea credit, yani kile ambacho, yani kuna watu ambao wamelalia huduma zao, niseme hivyo, wamelalia talanta zao, wamelalia vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yao, simply kwa sababu anajua nina baba. Siku hizi tunawaita baba, nina baba, nina baba, si mchungaji yupo. Kwa hiyo hata kikitokea kitu, hata kama ni saa 8 ya usiku, nitapiga simu, baba yupo, atafanya. Hata kama ni saa ngapi, baba yupo, atafanya. Lakini nataka kusema na wewe ni hapana. Wewe unatakiwa kupokea kinachotoka ndani yake na umuheshimu, ila unakabiliwa na kitu kimoja tu unachotakiwa kufanya kutoka katika yale yanayotoka ndani yake. Unatakiwa uyahifadhi, alafu uyatendee kazi. Dalili za kuonyesha watu hawahifadhi neno linalosemwa na watumishi wa Mungu ama hao ambao ndio viongozi wachungaji waliowekwa mbele yao, ni kwa sababu wakitoka kuyapokea maneno yale ama mafundisho yale, wanaendelea kuishi maisha yao wanaojua wao huko mtaani. Kutukana, mtu anaendelea kutukana. Kusengenya, mtu anaendelea kusengenya. Sasa wewe kama ulikuwa umepokea lile ambalo mtumishi wako amesema, kwa nini bado unaendelea kufanya mambo mabaya huko mtaani? Kwa nini unaendelea kuishi vibaya huko mtaani? Kwa nini unaendelea kuwa mtu wa ugomvi huko mtaani? Kwa nini unaendelea kuwa msengenyaji mkubwa mtaani? Kwa nini unaendelea na tabia ya uzinzi huko mtaani? Kwa nini unaendelea kuiba huko mtaani? Kwa nini unaendelea kuwa na fitna na unafiki na hila na makorokoro na wivu na usuda na mambo mengineyo mabaya huko mtaani? Hii ndio dalili ya kuonyesha kwamba aina ya maisha ambayo watu tunaishi tuliookoka ama tuliompokea Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ndiyo inaonyesha dalili ya kwamba hatutendei kazi, hatuyapokei yale ambayo tunayapokea, tunapewa ama tunaletewa na watumishi wa Mungu ambaye Mungu amewapaka mafuta kusimama mbele yetu, Na hatuyapokei na hatuyatendei kazi. Kwa hiyo tunamsikiliza tu pale, tunamwangalia kama mdoli fulani. Ndio tukifika mtaani hatuna kazi nyingine ila kuwasifia wao. Mimi sijasema tusiwasifie. Kama mtu amefanya kazi nzuri, na asifiwe na apewe kilicho halali yake. Lakini Yesu umemweka katika nafasi gani katika hilo? Unatakiwa utendee kazi. Sasa kumweka Yesu katika nafasi yake kwenye maisha yako, katika kile ambacho unachokipokea na kukisikia, ina maana ni kukitendea kazi. Unapokitendea kazi ndio unapata credit kwa Yesu. Wewe ukisimama na kumsifia mtumishi wa Mungu, hakuna kosa katika hilo. Lakini credit unaotakiwa kuipata wewe kama mtu ili uweze kuhesabiwa haki na Kristo Yesu ni wewe kuyatendea kazi yale ambayo umeyapokea kutoka kwa na si vinginevyo. Ndio maana anasema katika Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 22 ya kwamba sisi tuwe watenda kazi, yani tuwe watendeaji kazi wa neno. Anasema hivi, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Mtu yeyote anayesikia neno na kutokulitendea kazi anaidanganya nafsi yake. Na mimi siku zote huwa nasema, kabla hujaenda kumdanganya mtu, kabla hujatoa uongo wako nje, lazima umeidanganya nafsi yako kwanza. Kwa hiyo mtu anakuwa ameidanganya nafsi yake. Anasema unaidanganya nafsi yako. Na unapoidanganya nafsi yako, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini anayetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi. Mtendaji wa kazi. Huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Atakuwa nini? Heri. Heri kwa sababu gani? Utahesabiwa haki katika hicho ambacho ulikipokea, ulikisikia, ukakipokea, ukakihifadhi, ukakitendea kazi. Kukitendea kazi ina maana umeitazama ile sheria kamilifu iliyo ya uhuru. Maana kile unachokitendea kazi ndicho kinachokufungua na kukuweka huru. Leo tuna watu wanakimbia kila siku naomba nieleweke vizuri, nisieleweke tofauti. Kila siku wako katika makanisa tofauti tofauti wakitafuta maombezi. Kazi yao ni kusikilizia na kutafuta watumishi kule kwenye mitandao kwamba nina huyu naona anaweza akanisaidia, huyu anaweza akanisaidia. Kwa hiyo wamebaki kuwa wazururaji, lakini hawana sheria ya Mungu iliyo kamilifu ndani yao. Hawawezi kulitunza neno. Ndio maana hata wakiambiwa, wakifunza, mwisho wanaanguka katika mikono ya wahalifu, wakifikiri wako kwenye mikono ya watumishi wa Mungu. Lakini nataka kusema na wewe, ijue sheria ya Mungu iliyo kamilifu na ukaitendee kazi. Utakapoitendea kazi, Biblia inasema ya kwamba utakuwa mtu mwenye heri katika kutenda kwako. Kwa nini? Kwa sababu unatendea haki, unatendea kazi sheria kamilifu ya Mungu na hautasahau. Tunaishi katika kusahau, kwa sababu ndio maana tunaendelea kuishi katika dhambi, na ndio maana imeendelea kuwa ngumu kwa mtu kuona kwamba ni ngumu kuacha dhambi, kwa sababu ameshindwa kuiweka sheria ya Mungu iliyo kamilifu ndani yake. Sasa Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, kwa sababu aliona hawa watu nimekaa nao na mpaka sasa hii bado hawawezi, mbona kazi bado ipo. Na mimi nataka kusema na wewe kwamba kama ulikuwa ni mwenda kanisani, ukijifariji ya kwamba mimi nimeokoka na sali mahali fulani, sali vizuri sana hapo ulipo. Lakini leo nimekuja na neno hili ambalo Roho wa Mungu ametupatia kama tafakari yetu ya siku. Usiwe msikiaji wa neno na ukaondoka ukawa shabiki. Yuko mama mmoja wakati Yesu akitembea akawa shabiki wa Yesu. Yesu akihubiri, Yesu akiponya wagonjwa, Yesu akifanya miujiza, yule mama alikuwa anainuka anapiga kelele akisema, libarikiwe ziwa ulilonyonya, libarikiwe tumbo lililokuzaa. Yesu akamsikia akasema, huyu mama ni mshabiki sana. Hatutaki washabiki ndani ya kanisa.
Tunataka wasikiaji wa neno, wapokeaji watakaoweza kulitendea kazi neno la Mungu. Mwanamke huyu katika Luka sura ya 11 mstari wa 27 akawa anasema ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikia neno la Mungu na kulishika. Mwanamke huyu alikuwa ni shabiki, lakini nataka kusema kwako, katika wokovu hatuhitaji mashabiki, na Yesu hataki shabiki. Yesu sio timu, Yesu sio femu mmoja aliyekuja hapa duniani kutafuta mashabiki. Aliacha enzi na mamlaka, akajishusha, akaja kutafuta kilichopotea, ili tuweze kumsikia, kumwelewa na tuweze kufanya maamuzi ya kurudi kwenye nafasi yetu. Na katika kurudi kwenye nafasi yetu ni pale mahali ambapo tutakapotendea kazi kile ambacho yeye Bwana ametupa. Na kuanzia leo tambua hilo, uwe mtendaji wa kazi wa neno la Mungu na si msikiaji. Hiyo ndio tafakari yetu ya leo. Usiwe shabiki, uwe mtendaji wa neno kazi. Upokee thawabu yako kutoka kwa Kristo. Mjoli wa Mungu amesimama kwenye madhabahu, amesema na wewe, ametimiza wajibu wake. Anaipata thawabu yake yeye katika kila alichofanya kukuletea wewe. Na wewe unatakiwa upate thawabu yako katika kupokea. Thawabu yako utaipokea utakapoingiza kile ambacho ulichopewa kwenye matendo. Mungu akubariki. Wacha tuombe, kwa sababu yamkini tumeishi bila kuwa na utendeaji kazi, lakini Yesu bado anatupenda na kweli yake bado inafanya kazi kwetu, na ndio maana ameleta neno lake kwetu leo, ili katika neno hilo basi na tuweze kutendea kazi, ili tuweze kuwa na sehemu katika thawabu yake na katika neema yake ile ambayo anaiachia kwetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, nakushukuru kwa ajili ya upendo wako, nakushukuru kwa ajili ya uweza wako. Asante kwa ajili ya yale ambayo umeyafanya kwetu siku ya leo, nasi twajiweka wakfu mikononi mwako, tukiachilia ule uweza wako na mamlaka yako yakatembee nasi na kwa utukufu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari, tukiomba Baba ukatusamehe katika yale ambayo tulishindwa kuyatendea kazi, tukawa wasikiaji tu na tukakimbia. Lakini Bwana unaweza kutusaidia na neema yako Baba itoshe. Kwa utukufu wako twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, ili Bwana neema yako ikatoshe kwetu tena siku ya leo na kuanza tena katika kutendea kazi yale ambayo Bwana umetupatia. Ni katika jina lako Kristo Yesu tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Wacha Mungu atubariki, neema yake itoshe kwetu, ili katika hayo utukufu wake ukaendelee kuwa pamoja nasi, na baraka yake siku ya leo ikawe nyingi kama alivyotukusudia, katika jina la Kristo Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ambapo neema hiyo imetosha kwetu na ikatende kazi katika maisha yetu. Mungu akubariki.